Oya, panda panda kabisa, panda kabisa. Watu waruke huko.
Haya, Ishiara oi! Ishiara oi! Andũ a Ishiara mũrĩ aro? Mũrĩ aro rĩngĩ? Andũ aitũ mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara mũkeyũmia na Karish wanyu mwana wa Mũbere, eh? Gũkũ rĩu mũrauga atĩa? Eh? Mũrauga atĩa? Mũrauga atĩa Ishiara? Mũrauga ti gĩtĩru? Kĩathĩ? Kĩathĩ? Asante sana. Tumekuwa kanisani hapa na viongozi wetu, kiongozi wetu Lene Kivuti, JB Muturi na viongozi wengi, na sasa tuko katika harakati za mwisho mwisho ya kufunga kampeni ya Newton Karish. Sasa tunafanya ile inaitwa the final submission, ndiyo kuanzia sasa mjitayarishe kwenda kupiga kura. Nĩguo andũ a Ishiara mwĩ tayari? Kĩathĩ nĩ kĩa mweri cigana? Mweri cigana? Mwĩ tayari? Mi najua mumekula mali ya Kasongo, si mumekula? Mumenyoa he? Kasongo anyolewe asinyolewe? Eh? Kasongo anyolewe asinyolewe? Kwa hivyo sisi nasema asanti. Tumekuwa hapa wiki nzima, tumezunguka kila pahali, na Wambeere wameamua ya kwamba wanataka wapewe heshima kama Wambeere, ya kwamba hawezi nunuliwa na pesa kidogo kuuza mtoto wao, lakini walikubaliana na mimi ya kwamba ndovu hawezi kuwa na nini na pembe, na hatuwezi kuachilia ng'ombe ikufe na maziwa. Katibu andoito, katibu andoite. Sasa unajua nilikuwa hapa last weekend Sunday, nikafunga hoteli nikasema imefungwa, lakini ikabidi nifungue tena. Saa ile Kasongo alituma hii Soprano na pesa na magunia na helikopta. Sasa nikaona hii watu ya Mbeere wacha wanyoe Kasongo kidogo. Kasongo anyolewe asinyolewe? Nikafungua hii hoteli tena wiki moja. Soprano amezunguka hapa na pesa na magunia. Wambeere wamekula. Hiyo pesa imetumika Mbeere zaidi ya milioni 600. Ilitosha kuunganisha kila boma Mbeere North ikuwe na stima. I'm telling you, 600 million is not little money. Hiyo pesa yote Kasongo amepoteza hapa wakiwa na Soprano na Muthende na Karinda na Ruku, ilitosha kuweka stima, kuunganisha kila boma, si ndio? Ati hakuna dawa hospitali? Si Karinda anasema iko, eh? Nimesikia Karisa anasema ati ile dawa ni ile inaitwa Muthende, hiyo ndio iko. Sasa tunauliza wewe Kasongo, kwani unabeba watu ya Mbeere wafala namna gani? Kuliko ulete milioni 600 ifanye maendeleo Mbeere, iwekee kila mkaaji stima kwake, unapatia Soprano na Karinda wazunguke huko wakihonga watu. Lakini ndio Kasongo atuheshimu kama watu ya Mbeere. Dawa ya Kasongo ni moja tu, ndio aheshimu wa Mbeere. Ni 27th, muamke mapema, muangushe mtu yake, mchague Newton Karish.
Nĩguo andũ aitũ, nĩguo hii mtu anatubeba ufala kama jamii yetu ya Mlima Kenya. Ati anasema Wambeere ni watu bure, ati ukiwapatia pesa kidogo ni kama kuku ikipewa mahindi. Ati hii Wambeere ukiwapatia 500 500 watachagua mtu ya Kasongo. Sisi lazima tutafutie Wambeere heshima, na nyinyi Wambeere ndio mtatafuta heshima yenu. Kati guo nĩ mũgũcaria gĩtĩo kĩa Mũmbeere. Niĩ madamu thaitha andũ a Mbeere mwambe mũcarie gĩtĩo kĩa Mũmbeere, mũcoke mũcarĩrie nyũmba itũ harĩa yarũma Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ, Mũembu, Mũmbeere gĩtĩo. Nĩ mũgwĩka ũguo nĩgetha Kasongo amenya ithuĩ tũtioyagwo na njeki ĩmwe. Katiguo na tũtiakagwo macũrũ na tũtirĩ andũ a kũhenererio na mbembe ta ngũkũ. Katiguo nĩguo andũ a Mbeere. Haki ya Mungu watu ya Mbeere, haki ya Mungu watu ya Mbeere. Mkiangukia hii mtego ya Kasongo, apatie nyinyi 500 mchague mtu yake, mtaibika kama Wambeere, hakuna pahali mtaheshimika katika Jamhuri ya Kenya. Lakini hii Mbeere hii imejulikana Kenya kila pahali, kila pahali watu wanaongea juu ya Mbeere. Mkifanya vile inatakikana, tariki 27 muangushe Kasongo, hii Mbeere itaheshimika Kenya nzima for the next 50 years. Nĩguo reke ndĩmwĩre andũ a Mbeere, tondũ kũrĩ andũ mamũhũthagia makiugaga anga mũrĩ anini, anga mũhiana, anga mũhiana. Kahinda ka Mũmbeere kũmenyeka Kenya, aheo gĩtĩo atĩ Mũmbeere ti mũndũ wa gũthaka nake, nĩ mũndũ wĩ mũrũgamo, atĩ Mũmbeere nĩ mũndũ mũũgĩ, ti mũndũ wa kũhenio na mbembe ta ngũkũ. Mama ndamũthaitha muoe kanya gaka mũcarie gĩtĩo kĩa Mũmbeere. Na ndĩramwĩra mwarega mũndũ wa Kasongo, andũ a Mbeere mũkũheo gĩtĩo Kenya. Ũrĩthiaga handũ waingĩra mũkawa-inĩ Nairobi, wauga wĩ Mũmbeere ũgokĩrĩrio gĩtĩ. Nĩguo na tondũ andũ a Kenya othe nĩ marenda Kasongo ainũke, andũ othe nĩ inyuĩ marorete igũrũ mũmuonie atĩ nĩ akainũka 27. Hii maneno ya William Ruto kwenda nyumbani, safari yake inaanza hapa Mbeere tariki 27. Harambee! Nyinyi ni watu ya one term? Wacha nione watu ya one term, one love. Mimi nasema watu ya Mbeere. Niĩ ndĩramwarĩria ndĩ mũtongoria wanyu. Niĩ ndirĩ mũũgĩ mũno no gwĩ kaũndũ kanini njũĩ. Atĩ andũ a Mbeere, Ngai nĩ aheana kanya mũheo gĩtĩo nĩ andũ a Kenya. Na mũmenyeke nĩ andũ a Kenya atĩ mũrĩ andũ ogĩ, mũrĩ andũ acanũku, na mũrĩ andũ marĩ mũrũgamo, na mũrĩ andũ matangĩhenio nĩ Kasongo na Karinda, na mũrĩ andũ mangĩrĩa mbeca cia mũndũ ciyĩtwo mũcoke mũmũconore. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgeka ũguo? Nĩ mũgeka ũguo? Sasa si huyu kiongozi wetu Lenny Kivuti yako hapa? Si mnampenda? Mnapenda Kivuti? Sasa huyu kiongozi wetu Lenny Kivuti mtamwaibisha? Eh? Mnaenda kuruta Kivuti nguo? Huyu Kivuti kukisemekana candidate wa Karinda ameshinda candidate wa Kivuti, ni aibu si aibu? Eh? Kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũrũgamĩtio nĩ Karinda na mũtimwendaga tondũ nĩ amenete andũ a Mbeere. Rĩu rĩ, andũ a Mbeere rĩ, gatagatĩ ka mũndũ ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ Karinda rĩ na ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ Kivuti rĩ, mũgũthura ũ? Eh? Mũgũthura ũ? Mtafutia Kivuti heshima? Unajua lazima viongozi waheshimike nyumbani. Ngemi ciumaga nakũ? Wega umaga nakũ? Kama mnataka Lenny Kivuti aheshimike Kenya, munamtafutia heshima kama kiongozi. Vile ameongea akasema Karish anatosha. Nyinyi mkitaka kumpatia heshima na mumuinue katika Jamhuri ya Kenya ajulikane, ni kufuata uongozi wa Lenny Kivuti. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? CJB Muturi ni mtoto wenu? Ameongea hajaongea?
Si lazima mtafutie heshima. Hao viongozi wenu wawili JB Muturi na Lenny Kivuti wameungana. Hapo mbeleni walikuwa wanaenda njia panda, lakini wameamua kwa sababu ya maendeleo ya Mbeere na umoja wa Mbeere, wameungana na kusema Karisi tosha. Sasa kama viongozi wawili katika Mbeere wameungana, JB Muturi na Lenny Kivuti wamekuja pamoja kutafuta umaarufu, kutafuta umoja wa Wambeere na kutafuta maendeleo ya Wambeere, nyinyi mnaweza pinga? Eh? Ndio ni handover kwa Lenny Kivuti aendelee, aongoze hii mkutano. Harambee! Kasongo aende asiende? Karinda aende asiende? Ruku aende asiende? Na huyu Muthende? Eh? Ati afanye nini? Ati athendeke? Hiyo lugha ni gani sasa? Andũ a Mbeere kaĩ mũgatuonia ũhoro ĩ? Niĩ reke ndĩmwĩre, reke ndĩmwĩre, ngũroraga thimũ yakwa kĩroko TikTok no ndeto cia mbe gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrario. Akenya rĩu maramenya kĩmbere. Ndona airĩtu au makĩina kĩmũrĩ kĩa mbere, angĩ makĩaria ũhoro wa mũthendeko. Rĩu na inyuĩ harĩa mwatigaria nĩgetha mũheo gĩtĩo nĩ kũgũithia mũndũ wa Kasongo. Nĩ mũkamũgũithia? Nĩ mũkamũgũithia? Kasongo aende asiende? Muthende anguke asianguke? Karinda anguke asianguke? Na sasa tunauliza wewe Karinda, vile tukifukuza Kasongo ataenda Sugoi, wewe Karinda utaenda wapi tukikufukuza? Ataenda wapi? Karinda ataenda wapi? Na huyu Muthende atarudi wapi? Eh? Oh, ni mtu ya Mombasa? Oh, muko na hiyo habari? Huyu Muthende mkiangusha yeye 27 atarudi wapi? Wangapi anasema arudi Mombasa? Harambee! Harambee! Huyu Karis atakuwa Kererebe jioni. Wapambane na Muthende. Wapambane wasipambane? Tumeambia watu ya Inooro ita hii wanaume yote. Wang'ang'ane. Atoke kwa marida ya Karinda asimame peke yake. Katiguo atige kwihitha marida-inĩ ma Karinda.